Huwezi kunipangia maisha ya kuishi. Ulinikuta na unaniacha. Bora nikuache wewe na sio pombe.
Isaac, hukunitoa kwetu nije kuwa mtumwa wako. Sasa kweli umenichoka. Yaani unaniacha mimi kisa nimekuambia uache pombe. Sawa, naondoka, ila utanikumbuka.
Nuru, huwezi kumpangia mwanaume maisha ya kuishi. Zunguka dunia nzima, huwezi kukuta ujinga kama huo. Kama unakwenda wewe nenda.
Oa Chafwe, kuna mgeni wako pale maskani anakusikilizia.
Baridi namtembea sasa hivi, usijali wa nini. Baridi baridi. Oya, ukata akate hapo chap chap, simesikia na mgeni au? Haina majoto mwanangu, hapo ushaliwa au vipi? Leta hiyo hela basi, changamka basi. Oya baridi wanangu na mgeni au vipi?
Unasikia nini mwanangu? Kisa unaona ushajilimbuasa unataka ujikatae kiaina au sio?
Sikiliza mwanangu, hiki kijiwe chetu mimi si nipo. Huku si mamboy. Wewe si umesikia mimi nimeitwa au? Oya.
Pigo za kutuletea mashikaji zako si hatumaindi wala nini mwanangu. Sawa? Hizo pigo sio. Oya, tushaliwa mwanangu.
Chukua mpunga huo.
Sijui kwa nini ndoa yako inakuwa na matatizo yasiyokwisha. Hivi ni lini mtaacha kugombana na kukaa chini kutengeneza familia yenye furaha?
Chafu mdogo wangu, kuna mengi kwenye ndoa yangu ambayo wewe huyajui. Naomba unihifadhi hapa kwako mpaka nitakapopata mahali pa kwenda kuishi.
Sina ndugu mwingine zaidi yako kwenye hii dunia, na siwezi kukuacha kwenye wakati mgumu kama huu.
Chafu mdogo wangu, samani kwa usumbufu.
Nafikiria sana juu ya maisha yangu. Hivi siku ukija kujifungua mtoto kwenye mazingira kama haya itakuwaje?
Mimi mwenyewe sikutegemea kama siku itafika nitakuja kuishi kwako, maana mi si chochote mpaka niweze kupinga maneno ya Mungu. Nasubiri mwisho wa yote nione nini kitatokea.
Siwezi kukaa tu na kusubiri muujiza wa Mungu. Lazima nifanye jambo juu ya hili.
Chafu.
Mwanaume hawezi kukamilisha mwanaume wake bila kumtia mimba mwanamke na kuhakikisha kama uume wake unafanya kazi. Kwa hilo nikupongeze kuonesha uume wako kwa dada yangu shemeji.
Haujawahi kuniita shemeji tangu nilipoanza kuishi na dada yako. Tena ukaapa kuwa hautoweza kuja nyumbani kwangu kwa shida yoyote ile. Sasa leo ni nini tena kimekuleta nyumbani kwangu? Naomba uniambie.
Siwezi kukaa na bidhaa ambayo najua sio yangu ikiwa imeshalipiwa. Kwa mara ya kwanza na ya mwisho, uje nyumbani uchukue mzigo wako.
Sukuma, push, push. Bana punzi, bana punzi. Hapo hapo sukuma, sukuma. Push mama, push, jitahidi. Jitahidi mwanangu. Jitahidi mwanangu. Sukuma. Ongera, mke wako amejifungua mtoto wa kike. Ulisema mwenyewe pombe ni bora kuliko mimi na mtoto wako. Leo umefuata nini kwa mwanamke ambaye sio pombe?
Ni kweli nilizungumza maneno mengi ya kukudhihaki na kukutusi. Sikujua Mungu kaniandalia nuru katika maisha yangu. Naomba nisamehe mke wangu.
Isaac, hivi ni kweli unaweza kunifananisha mimi na thamani ya pombe? Umeumiza sana moyo wangu.
Kweli nimetambua nimekosea wapi. Sikujua wakati uliofaa. Naomba nipe nafasi nyingine ili mimi na wewe tumlee mtoto wetu. Nuru mke wangu, naomba nisamehe nimekosea.
Sihitaji kusikia chochote kutoka kwako. Naomba uondoke. Sitaki kukuona, naomba uondoke. Isaac.
Bora nikuache wewe, bora nikuache wewe, wewe. Haya ni ya sura yako inasema.
Bora nikuache wewe.
Usipanic sana. Bora nikuache wewe na sio pombe. Kama unakwenda wewe nenda. Unamwangalia kwa dharau, afu unaondoka zako.